Mwanzo moja anaweza kanisomea sura ya 19, naomba mstari wa kwanza mpaka wa 29, ambaye anaweza kusoma vizuri haraka kwa mtiririko mzuri.
19 mstari wa kwanza mpaka 25.
Yes, 29.
29.
Ya yale machukizo yanayoonekana kwenye mji ule wa Sodoma na Gomora. Tutakwenda kuangalia mbele, utagundua alipotandika Sodoma na Gomora kwamba hata miji mingine ile ambayo Mungu hakuikusudia, kwa sababu walifuata uchafu wa aina ile ile, walifuatisha yale yale, anasema hata wao walikutana na moto. Sasa hapa Mungu anasema huyu mtu alijitesa. Laiti hata kama Ibrahimu alimuombea, kama angelikuwa alikaa na kuyatazama yale machukizo na kuona basi, kwa sababu mimi ni mwenye haki, haina haja niwaambie watu wengine, hakika asingeokolewa. Hata kama Ibrahimu aliomba kiasi gani. Ndio maana ukisoma kwenye Ezekieli sura ya 4 anasema wale malaika waliposhuka kwa Ezekieli wakaanza kupiga mihuri kwa wale wote wanaolia kwa sababu ya nchi, wanaolia kwa machukizo yanayoendelea duniani, wanapigwa mihuri. Na zamani mihuri ilikuwa ni muhuri kabisa, lakini Biblia yetu sasa katika ulimwengu wa roho, muhuri huo Paulo anasema ni muhuri wa rohoni ambao ni wa Roho Mtakatifu, unapigwa siku ile ulipofanywa ukombozi na Kristo Yesu. Sasa hapa malaika anatembea anapiga muhuri, nani analia, nani anajisikia vibaya, nani anaichukizwa kwa jinsi Bwana anaposikia. Na wewe unasikiaje? Unapoona ushoga wewe unasikiaje? Je, unasema mimi ni mimi tu? Wote wanaougua wanalia, sio kulia kwa kuomba maombi hapa madhabahuni, kulia kwa kuenda kuwashuhudia watu, kuwaambia hayo mnayofanya sio. Ndio maana Ezekieli haikuwa kazi ndogo kwenda huku nyuma, alikuwa anaogopa watu wamekunja nyuso, wengine nyuso zinatisha. Mungu anamwambia Ezekieli, usiogope, hata kama nyuso zao zimekunjamana, hata kama sura zao zitakutisha, mimi nitaufanya uso wako uwe juu ya nyuso zao, utakuwa kama gumegume gumu. Hapa malaika wanamwambia Lutu, ondoka. Biblia inasema Lutu akawa na kawia kawia, bado yuko pale pale. Mungu anasema kwa jinsi alivyomhudumia ikabidi amtoe kinguvu, akawashika mikono wote, akawatupa, wakajikuta wapo kwenye mlima. Akawaambia sasa sikilizeni, muda umeisha, jiponye nafsi yako, wala usitazame nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ipo hatari kubwa ya kutazama nyuma. Tutakwenda kusoma hii Luka 17 mstari wa 28 hadi 31. Huyu Yesu anachukua kipindi cha Sodoma anakifananisha na wakati ambapo alipokuja yeye, na anakifananisha na kipindi cha siku za mwisho. Luka 17 28 na 31, ila nitasoma ule wa 31. Anasema hivi, tutaanzia 33 ili uweze kuelewa, ngoja nikupeleke hadi 29. Na siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulikunya moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayefunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitoa. Hapa anasema usigeuke nyuma. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na atakayeiangamiza nafsi yake ataisalimisha. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia wale Wayahudi, kumbukeni, anarejea na yeye, kumbukeni kipindi cha Lutu. Na ukiendelea sehemu zingine anasema kumbukeni kipindi cha Nuhu. Watu walikuwa wakila, wakinywa na kulewa, anasa za dunia zimekaa, lakini walipokuwa hawajui siku wala saa, kama Yesu anavyosema haujui mwivi atakuja muda gani.
Anatoka Sodoma, Mungu anasema ndipo ule moto ukashuka, mji ule ukaangamizwa wote, mpaka Ibrahimu alipokaa kule anaona tanuru la moto. Biblia inasema mke wa Lutu alipokuta tetemeko la ardhi, ile volkano ambayo inatisha, akageuka nyuma pale pale, akawa jiwe la chumvi. Tafsiri zingine zinasema ni nguzo ya chumvi. Hii ni Mungu anatufundisha kuna hatari katika safari. Mungu ameshakuokoa, ni kweli umeokoka, lakini unapogeuka nyuma kutazama yale maovu ya zamani, mwisho wa siku utanaswa, na ukisha naswa, Mungu hapo anakuwa hana mchezo na wewe, unakuwa umeishia biashara yako hapo hapo kama mke wa Lutu. Maana ni kweli neema ya Mungu inatubeba. Kuna wakati tunafanya makosa, tunarudia yale yale, tunatoka Misri tunarudia yale yale, lakini Mungu anaturehemu kama alivyomrehemu Lutu, akawa anamhurumia. Leo naambiwa hii ni dhambi, iache. Umetubu leo, kesho unarejea Misri. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wana wa Israeli walipokombolewa Misri, walifika ni kweli katika jangwa, Mungu ameshawatoa, lakini kwa mioyo yao walipoabudu ile sanamu, Mungu anasema wakarejea Misri pale pale, na wapo kwenye safari. Mungu anataka kuangamiza Ibrahimu, Musa anapiga goti, anapiga goti. Ndio maana kipindi cha Yeremia Mungu anasema hata ingeinuka Musa na Samuel, siwezi kusamehe watu kama wanaokataa ukweli. Soma Yeremia 15 pale 2, siwezi kuwasamehe watu hawa wanaoikataa kweli ya Bwana. Ndio maana Yesu anasema msirejee nyuma, yaani ukishaokoka songa mbele, songa mbele na safari, usije ukarejea nyuma halafu siku hiyo ndio bahati mbaya Yesu anakuja. Au umerejea nyuma alafu Biblia inasema mtu huyo akinaswa hali yake ya mwisho inakuwa ni mbaya kuliko ya kwanza. Ndio maana Yesu anafananisha siku yake ile ni sawa na siku ya Sodoma na Gomora, kwamba jinsi atakapouangamiza ulimwengu, wanadamu watakaponyakuliwa, ndipo uharibifu utakapoingia. Watu watapitia shida na dhiki na tabu kwenye huu ulimwengu. Ndio maana nalionya kanisa kwamba jamani, mkumbukeni, mkumbukeni mke wa Lutu. Kosa alilofanya ni kosa gani? Inawezekana aliokolewa kwa neema kama sisi. Sasa ile kuokolewa kwa neema, kwa sababu ni wokovu wa baba au wokovu wa mama, mwisho wa siku amejikuta hapana, ndugu zangu waliopo kule, akifikiria utajiri ambao wameuacha kule, akifikiria ng'ombe afu ametoka hawana chochote. Biblia inasema akageuka kwanza, anafikiri nadhani ule utajiri inakuwaje. Alipogeuka pale pale. Ndio maana Mwebrania anasema tutapataje kupona kama tusipoujali huu wokovu mkuu namna hii. Sasa mimi nikawa najitafakari, huyu Lutu kosa moja tu, lakini Mungu kamtenda vibaya kiasi kile. Je, sisi tumekosa mara ngapi? Tumekosa mara ngapi? Ndio maana Daudi anasema kama Bwana angesema hesabu makosa yetu, ni nani ambaye angesimama sasa? Kwako uko msamaha ili wewe uogopwe. Mungu ni Mungu anayetisha, sio Mungu wa kawaida kama tunavyofikiri. Sasa hapa ndio maana anasema usitazame nyuma, jiponye nafsi yako. Mtu atakayesumbukia nafsi yake ataiangamiza. Hawa wanaosumbukia nafsi zao ndio hawa wanaojishibisha kwenye dunia hii. Hawataki kuangamiza nafsi zao, kukubali, kukataa yote ya dunia yanayoendelea na kuchagua yale ya Mungu. Ndio maana kujikana nafsi huku ni kukataa mapenzi yako na kukubali ya Mungu yatendeke. Huko ndio kujikana nafsi. Hata kama kwa mfano ulikuwa